Barabara. Na katika vitu ambavyo nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea mradi wa bilioni 3.3 hapa. Lakini mmesikia kutoka kwa meneja wa TARURA wa mkoa Engineer Gaston, katika nchi mzima wilaya 11 tu zimepata nafasi au bahati ya kutumia hii teknolojia mpya. Hii lami sisi Wasukuma ndio mara yetu ya kwanza kuiona, hata mimi sijui inaonekanaje, ingawa nimeishi Afrika Kusini miaka 5, lakini wala sijawahi kuijua hiyo lami hii inayokuja hapa inakuja itaonekanaje. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema katika kupunguza matumizi ya fedha nyingi ya serikali ametuletea kilomita 5 baada ya kumwomba mwaka jana. Na hayo maombi yalikuwepo mkuu wa mkoa, mbunge na diwani. Wananchi walilalamika kwangu, kwa mheshimiwa mbunge ndugu yetu Njalo, wakasema gharama ya kumtoa mwananchi kutoka makao makuu ya wilaya kwenda hospitali ya wilaya ni shilingi 3,000, kwenda na kurudi ni shilingi ngapi? 6,000. Gharama ya kumtoa mwananchi kusafiri kutoka Lagangabilili makao makuu ya wilaya ya Itilima kwenda hospitali yangu ya rufaa ni shilingi 3,000, ya mkoa ni shilingi ngapi? 3,000. Kwa hiyo ukitaka kumtoa mwananchi hapa apande basi aende hospitali ya rufaa ni shilingi 3,000, na ukitaka kumtoa mwananchi katika kata yake hii umpeleke katika hospitali yake ya wilaya ni shilingi ngapi? 3,000. Kwenda na kurudi ni shilingi ngapi? 6,000. Kwa hiyo hospitali yangu ya mkoa watu wanaweza kusema wanaweza kwenda haraka na wakarudi, na wakirudi wananunua vitu. Mheshimiwa Rais baada ya kumpelekea hayo maombi yetu ametupa kilomita 5. Na baadaye tumemuomba sasa Mheshimiwa Rais, ambayo tunajua ataridhia, kilomita ngapi? 2, ili iwe kilomita 7. Na ikiwa kilomita 7 wananchi wa Lagangabilili kwenda hospitali yao ya wilaya itakuwa ni shilingi 500, kurudi itakuwa shilingi ngapi? 500. Kwa hiyo ukiwa na buku utakwenda hospitali kumuona daktari ukatibiwa ukarudi. Kwa hiyo hautalazimika tena kutumia shilingi 6,000 kwenda katika hospitali yako ndani ya kata yako. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa, lakini kikubwa mimi ni waombe wananchi, lami tunaweka, lakini vifaa ambavyo tunakuja kuweka tunaweka na taa 40, umesikia hapa. Tafadhalini sana mkuu wa wilaya utoe elimu kwa wananchi, watunze miundombinu ya barabara. Barabara inatumia fedha nyingi sana, kutaonekana kutakuwa na sign post nyingi, wasizitumie zile kuweka chuma chakavu, kwa sababu katika changamoto tulionayo katika mkoa wetu wa Simiyu, wananchi kuchukua alama za barabarani na kwenda kuzitengenezea chuma chakavu. Kwa hiyo nikuombe na nikuagize utumie nguvu yako yote kuhakikisha miundombinu hii inayojengwa na serikali kwa fedha nyingi sana, bilioni 3.3 katika wilaya moja tu, basi tuitunze ili adhima ya Mheshimiwa Rais hii barabara itumike zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo kikubwa hapa, wewe na kamati yako ya usalama endeleeni kutoa elimu kwa wananchi. Lakini nimtake mkandarasi pia. Yuko wapi mkandarasi? Njoo hapa mkandarasi, rafiki yangu, simama hapa. Pita hapa mkandarasi. Sisi wananchi wa mkoa wa Simiyu, kazi zote ambazo tunaweza kuzifanya sisi za kuchanganya, za kutuma kuchimba mitaro, tupe wananchi wa Lagangabilili hapa. Uko pamoja. Usije na watu wako, wewe ni kampuni kutoka wapi? Dar es Salaam. Usije ukachukua marafiki zangu kutoka kwa Chalamila ukaja ukawaleta hapa ili wajenge mitaro. Hapa wasukuma wangu wa Lagangabilili wanaweza kujenga mitaro, wasukuma wangu wa hapa wanaweza kuchanganya kokoto, wasukuma wangu wa hapa wanaweza kujenga barabara, wasukuma wangu wa hapa wanaweza kuchukua mchanga na kwenda kuchimba kokoto. Kwa hiyo hizi kazi zote za mikono waache wananchi wa Simiyu wafanye. Wewe uje na watu wako na wataalamu wako na vyombo vyako vya malori uje navyo hapo. Lakini hata malori kama ukiona umezidiwa zaidi, tafuta malori ya hapa Lagangabilili. Ukiishiwa utafute malori ya wapi? Ya Simiyu. Lengo letu ni kuhakikisha uchumi wa hapa tunaukuza kwa kutumia fedha hizi ambazo zinakuja, at least na wao wananchi waone athari ya mradi kuisha.
Teknolojia ambayo imekuwa introduced kwenye nchi ya Tanzania. Kwa Itilima tumekuwa teknolojia ya hip inaitwa.
Hii mkandarasi anayetekeleza mradi huu anaitwa Bronze. Mradi ulianza tarehe 29 mwezi wa 12 na unatakiwa kukamilika tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ulianza mwaka 2023 na isha tarehe 2024. Mradi una jumla ya kilomita 5.2 na unatekelezwa kwa jumla ya gharama ya bilioni 3.3. Kazi ambazo zitakuwa zifanyike kwenye mradi huu, kwanza kuna gharama za awali za mradi ambazo zinagharimu jumla ya milioni 76 na unatakiwa utengenezwe kwa matabaka manne, matabaka ya mchanganyiko wa moram, tabaka na mchanganyiko wa mfinyanzi na mchanganyiko wa solution inaitwa Permazims na namba 11X, ni teknolojia ambayo ni mpya. Kwa hiyo gharama ya mchanganyiko wa hayo material niliyoyataja unagharimu jumla ya bilioni 2.119. Kuna jumla ya taa 40 utakazowekwa. Kuna makalavati 32 ambayo na mitaro utajengelewa ambayo inagharimu jumla ya milioni 276 762. Lakini baada ya ujenzi wa mradi huu tunategemea kwamba tutacholea rangi aina ya material ya thermoplastic ambayo itacholewa na kuweka mark post za barabara ambayo itagharimu jumla ya milioni 175. Lakini baada ya hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuwa na vivuko vya watembea kwa mguu ambayo itagharimu jumla ya milioni 11. Kwa maana hii eneo letu hili hapa lina cover eneo la stendi, lina cover eneo la soko ambalo litajenga hapo baadaye, lina cover eneo la mnada, lina cover makao makuu ya center, makao makuu ya wilaya ya Itilima. Na baada ya component mojawapo ya mradi huu utajengwa roundabout ya kisasa pale. Baada tutaibomoa ile ya zamani tutajenga nyingine. Kwa hiyo gharama yote hiyo inagharimu jumla ya bilioni 3.3. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu uko sasa hivi asilimia 35, lakini muda ambao umetumika mpaka sasa hivi tangu mkataba usainiwe umetumia siku 146 sawa na asilimia 40. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, malipo yaliyofanyika sasa hivi ni jumla ya bilioni 1.6 kwa maana component ya mradi huu inahusisha na importation ya solution hii kutoka nje. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, manufaa ya mradi huu ni kwamba pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara makao makuu ya wilaya Itilima kwa kiwango cha lami, lakini Mheshimiwa Rais ameona kwamba a introduce hizi teknolojia mbadala ambazo zinaendana na mazingira. Zipo teknolojia 11 kwenye nchi hii. Teknolojia ambayo tumepewa sisi ya Eco Enzymes kwa maana Permax 11 ni kwa sababu sisi tuna clay. Kwa hiyo badala ya kutumia moram kwenda kuchimba, sasa hivi tunatakiwa tuchanganye moram asilimia 80, asilimia 20 ya udongo mfinyanzi. Na hiyo solution ambayo kwa mita cubic 27 mpaka 30 tunachanganya kwa lita moja hiyo solution hiyo. Tunaweka katika hizo layer tatu. Layer ya mwisho ile tunaichanganya hiyo solution na tunaweka material ya inaitwa seal ambayo inatakiwa izuie vumbi isiwepo kwenye hiyo barabara. Kwa hiyo mheshimiwa, sio lami kama ile ambayo ipo sasa hivi na iliyopo, ni kwamba lami hii hapa itakuwa ni natural ya udongo ule ambao ni wa asili. Lakini faida ya mradi huu mwingine ni kwamba zaidi ya asilimia 25 ya cost inakuwa reduced kwa maana ya conventional technology ya kawaida ambayo tunatumia. Na lifespan ya mradi huu ni zaidi ya miaka 10, tofauti na ile miaka 5 ya lami ya kawaida ambayo tunatengeneza, ile ya lami nyepesi na ile lami ngumu ya asphalt ambayo ina miaka 10. Kwa hiyo ni conventional kwamba imeenda kuwa sawa na kiwango kile cha asphalt concrete kama barabara ambazo ziko Bariadi mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu.